Sehemu ya 10 inashika nafasi yake vizuri kabisa na ipasavyo. Kutoka timu Paswa Kichwa, timu ya taifa, wale wale wakali wa burudani, wakali wa buru ngwengwe kutoka ndani na nje ya Tanzania, na itifaki imezingatiwa kwa mara nyingine tena. Sauti ni ya DJ Six Fingers mitamboni.
王杀死。
Bwana, pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia sasa ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu nzuri kabisa kweli, wanaita The Lost Swordship, ikiwa ni katika sehemu nyingine tena tata kabisa ya ukweli. Hii hapa sasa wanaita The Lost Swordship.
一个天大
Mambo ni mazito, hatujui ni kitu gani ambacho kilimkuta binti yani katika sehemu ambayo alikuwa amehifadhiwa yule mtoto wa kike. Ni nani ambaye alikwenda kumsaidia? Nani aliwaua wale watu wote kama si hii brother? Ina maana kama sio hii brother, kuna mtu mwingine ambaye anajitokeza kumsaidia huyo binti na bila hata sisi wenyewe kujua kwamba huyo mtu ni nani. The Lost Swordship, au sio? Yara! Ni kigongo, ni kigongo chenye mkorongonto, ikiwa ni katika sehemu ya 10. Baada ya kumaliza sehemu ya 9, sasa sehemu ya 10 hii hapa sasa. Kutoka timu Paswa Kichwa, timu ya taifa wakali burudani ndani ya Tanzania. Na nikukaribishe tu kwamba tuna picha kali sana. Yaani hii wiki tunamaliza pori lote. Hii wiki tunamaliza pori kama nilivyokuambia kwamba tuna picha 4 za Kichina. Picha 4 za Kichina. Hizo zote ni mpya mpya zote. Lakini pia tuna kali ya Kikorea kutoka pori. Na yeye anasimama kwenye mitambo Captain Master Kinjenje Kibaskeli, Adula Chuma, mashine ya kizigua kama kawaida tena. Wanaita Hwajung. Bonge moja ya series kutoka Korea baba. Alafu imechambuliwa, ikachanuliwa na kisha ikachanwa, ikawekwa sawa. Basi katika episode ya 10, 10 wanaita The Lost Swordship na Bab Linyo Bab Lide, DJ Six Fingers in the building, the 1 and 2. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Magira, pale pale kwenye jengo letu jipya kabisa, lile gorofa mpya iliyoko pale, ikiwa ni karibu na benki ya Mkombozi pale. Hapo ndiko sehemu ya pekee ambayo unaweza kupata huduma zetu ukiwa unazama ndani kwa underground kule. Duka la pili kushoto kwako, hapo ndo sehemu ya pekee ambayo unaweza kupata vigongo vya ukweli. The Lost Swordship. Ye baba. Here we go. Haya dubu ashika hili hapa. Wanaita The Lost Swordship sehemu ya 10. Hii hapa sehemu ya 10. Wakati yule bwana alipofungua akakutana na lile jiwe. Hii ni silaha nyingine ambayo akaambia hii ni Peacock Villa imeangukia katika mikono sahihi sasa.
雪山庄没落，
Leo inaonekana ni siku nzuri. Ambako anasema hivyo.
天外之事，
Akaambia ni jiwe la nje sky, Peacock Villas inaitwa. Sasa hicho amekipoteza tayari. Na hii itatufanya tuwe na nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba pale villa tunapavamia.
孔雀翎，
Na hii ni sehemu ambayo inawafanya wao wajifiche.
好让他们
Hii kitu ilikuwa ni kitu ambayo wameipoteza kwa muda mrefu. Hii kitu I say ni muhimu sana tu kwa wao. Ni kitu muhimu sana tu kwa upande wao.
这边请。
Hebu fikiria ofisa. Ndio. Nini sasa? Basi huku ni upande wa pili. Kuna mzee mmoja alifika hapa. Alikuwa na kabinti fulani kadogo kadogo, na huyu mzee alikuwa na mizigo zigo yake tu. Basi binti alipofika kwenye mji anafurahia kuona wageni. Sasa tumerudisha kile kitabu. Ndio ofisa. Hawa wote wanaoitwa guest officers, yani ni wageni.
你这
Erzi yao
这为什么呀？
ndo maana ni wewe.
制作的时候，
Jamaa anaitwa Erzi yao.
萎凋的程序，所谓萎凋，
Sasa amewekea karanga pale ili waweze kula na nini, si unajua eh?
分别用
Kitabu hichi ambacho bwana anakiongelea ni kitabu ambacho kina historia.
干燥充分消
Akaambia, angalia bwana, kilichoko ndani ni ya hii chai ni maji sana sana. Wewe una shida gani mzee?
散过程中，茶叶的重量、体积甚至硬度都有所降低，从而了
Basi yeye akawa anajaribu kuongelea mambo ya ugumu wa maisha yaliyoko kwa sasa.
茶叶
Na angalia bwana, usije ukawa na strong aroma.
Lakini sije ikawa ni kitu kizuri sana.
清茶
Basi hichi kikombe cha chai kitasolve haya mambo yote. Wakati ule jamaa anaendelea kutoa historia ya nchi ambayo ilikuwa inaitwa Yuan na nchi ambayo ilikuwa inaitwa Tang.
谭先生来，这
Sasa anaambia ndio hivyo bwana, ndugu yangu. Hii watu wengi wanaitumia asubuhi na mapema.
喝着，招呼。
Wewe kunywa. Basi mimi ngoja niende kule nikasalimia kidogo. Basi jamaa akaondoka zake.
找到
Basi yule mzee kule anaendelea kutoa story.
山庄的人
Akaambia tunaelekea Juzian Villa.
成交钱
Kesho tutakutana na huyo mtu ambaye tunamhitaji maeneo hayo. Anasema baba, mimi nashindwa kuelewa.
就来取
Zamani sisi tulikuwa tunakaa katika haya maeneo nasema.
他，现在又
Na huku ndo sehemu ambayo tuliweza kuzaliwa.
的力
Akaambia sikiliza, nchi yetu kwa sasa ina majanga. Kuna watu ambao walikuwa ni mawizard. Wamefanya vitu vibaya sana katika nchi yetu.
不计其数，
Na ni mji ambao wanasema una sumu nyingi mno.
平衡
Yaani una countless poisons.
时移世易，
Lakini sasa muda umebadilika. Hii pamoja na Magic Road sasa hizi ni tofauti. Sasa hivi tuna balance martial arts. Nimesikia hicho kitu.
已经就
Anaambia mimi nishakwambia kila kitu kiko katika June Villa Mountain. Kule katika Villa Mountain ndio sehemu ya pekee ambayo wanaweza kusaidia vitu.
虽然
Kama Silver kasaidiwa kule.
之手
Lakini bahati mbaya tu Silver amedondokea kwenye mikono ya watu wabaya na kupoteza maisha yake. Lakini hao watu wa Villa Mountain ndio wanao maintain martial arts. Anaambia kwa hiyo silaha zote zilizotengenezwa kipindi hicho zinatakiwa kuangukia katika mikono ya watu wabaya.
大英雄
Anaambia nilifikiri kwamba wewe jamaa ni shujaa na ni shujaa bora. Sasa inabidi tusije tukaonesha tabia mbaya, tuwe na adabu.
些神兵利器，
Hebu niambie kuna tofauti kati gani kati ya silaha za kawaida na silaha zisizo za kawaida?
分为两类
Anaambia tutaweza kuzibadilisha kuwa katika kategori mbili.
人，
Kuna klasi tofauti, yani kuna klasi ya juu na klasi ya kati, si ndio?
人的名气。
Na kuna heshima ya mwalimu ujue na heshima ya mwanafunzi siku zote.
第二
Mwalimu anabaki kuwa mwalimu kwa sababu kuna vitu anafunza, lakini kuna vingine hawezi kumfundisha mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi na yeye baadaye atakuwa na vitu vyake ambavyo hatamfundisha mwanafunzi wake.
本质是指什
Sasa ni nini hiyo kitu?
不是用
Baba. Baadaye baba na mwanae wakatoka. Wakati mzee anaendelea kumwambia mwanae kuhusiana na habari za Mateo. Wakaondoka kwenye hiyo sehemu sababu kesho asubuhi ndo alitakiwa kukutana na mtu ambaye alihitaji kukutana naye. Kuna principal.
好，这个豆浆
Oh, umeona hii inaitwa soy milk na hii hapa ni
变硬，
么？啊，
mchele ambao unapikwa kwa chumvi. Oh, nimeelewa. Ndio nimeelewa.
这个物的原理。
Basi najua tu nilishai kuona sehemu namna ya kuweza kuzitengeneza hizi.
没错，
Anasema ndio mwanangu. Haya twende.
但我不以
Bye bye. Lakini nimesikia kwamba kwa kuwa zamani imeshapita, watu ambao waliuawa
都是来自室外吹毛吧，这是真的吗？
是真的。
zamani maisha yao yalishapita.
铁石一件
Anasema mwanangu, kilichobaki sasa hivi ni visasi tu. Pia kuna jiwe ambalo ni maarufu sana. Jina la hiyo jiwe bado hajalijua huyu binti.
别沟还是这边呢？
呀，你慢慢学，我慢慢教，咱们来日方。
Haya mwanangu, twenzetu tuende Japani.
花布，
Mara maua mazuri, nguo yenye maua mazuri.
看，
Njoo angalia. Akaenda kuangalia. Mzee anamwambia mtoto wake maisha ya amani wanaweza wakayapata huko Japani. Wakakae Japani huko wapate maisha ya amani. Wakati huo upande wa pili nako yule binti alikuwa anapewa matibabu. Mgongoni kwanza anapigwa hizo visindano hivyo. Reception ambazo zingemfanya yeye akae sawa. Alipopigwa visindano ndani ya mwili wake kuna kitu alijua. Nini hiyo?
是。
Anasema hamna kitu. Ila huyu mama alishtuka. Akaangalia. Basi sawa, akatoka na ile sindano haraka haraka. Yaani haraka haraka mno. Amewekea binti nguo zake, ile sindano yake akairudishia. Lakini sindano imebadilika rangi, huwezi amini mambo hayo. Mama akawa anajiuliza maswali mengi sana. Huyu binti ana nini katika mwili wake? Ambia daktari asante.
在你这次昏倒之前，
Vipi, haukujisikia kitu chochote tofauti? Labda katika mwili wako yani.
也没觉得有什么特。
Ambaye sikufikiri kwamba labda kutakuwa kuna kitu special.
你昏倒之前，
Unakumbuka kitu gani kabla ya wewe kuzimia?
我当时
Anasema niliwekwa kwenye sehemu.
就已经被
Nilishangaa tu nimekuja kuzimia na baadaye nilipoamka.
修锻炼。
Sasa hebu niambie kitu ambacho ulikiona. Yaani palikuwa kimya tu.
闹的。
Akaambia hata mwalimu aniruhusu mimi kufanya mazoezi. Siku zote sifanyi mazoezi, lakini kule nilipokwenda akaambia sasa Nisikilize.
那我比平常人和很多
Yaani hali yako kwa sasa ni tofauti na ilivyokuwa mwanzoni.
与打坐，
Inaonekana kabisa kwenye mwili wako kuna kitu kinaitwa meditation. Yaani ni kama mtu ambaye amefanya meditation.
我是有什么
Ina maana na tatizo la siri au binti, wewe inabidi upumzike vizuri.
呀？修加打
Inabidi ufanye meditation zaidi.
什么？
Kwa baadaye hautakuwa na shida yoyote.
那诸多事情
Akaambia kama kuna kitu chochote kwa nini huwezi kuniambia mimi?
会了，
Ambao umenielewa vibaya binti.
这也
Si kwamba ni kitu kibaya, hapana.
啊，对，
Lakini siwezi kufanya maamuzi wakati wewe kuna kitu labda unateseka nacho.
这
Nimejaribu kuangalia mwili wako uko smooth and smooth, lakini ndani yako una nguvu ambayo nashindwa kuielewa ni nguvu ya aina gani, na bado haijajibalance.
循环，
Ambaye sielewi unachokisema.
这可能
Mimi nafikiri kwamba ni yawezekana ndiyo sababu ya wewe kuzimia.
我上次是
Lakini kwa nini? Nini kilichotokea baada ya mimi kuzimia? Kwa nini sikumbuki?
住在下
Anasema hichi ni kitu ambacho kina nguvu zaidi.
多年，
Mimi nimekuwa katika hiyo hospitali kwa miaka mingi sana.
但像这样
Nasema hivi, nishawahi kuona matatizo mbalimbali.
一次
Nishawahi kuona watu wana shida mbalimbali, lakini tatizo lako ni la kitofauti. Binti, hichi kitu nakiona ndani yako.
问
Basi inabidi umwambie mwalimu wako, ambie basi nashukuru dokta. Kilichoko ndani ya mwili wake inaonekana ni kitu tofauti sana. Basi mzee kafika kwa anambia bwana karibu.
这里离近郊可不算近。
Anaambia bwana Mr. Tanga yuko karibu sana hapa, lakini akaambia mimi sijitahidi sana.
辛苦一点，不爱。
Naenda kuandaa tu baadhi ya vitu kwa ajili ya chakula.
好，
Anashukuru sana.
我跟你去拿。
好。
Vyakula vizuri viko hapa eh? Ambaye ndio. Basi sawa, ngoja niende huko baba eh. Akaondoka na ule mpishi. Mzee akabakia hapa eh. Lakini mara kaitwa Mr.
先生，
Tang. Hatujaonana kitambo eh.
哦，风采依然。
Staili yako ya zamani. Wakati ule binti ndo katoka tu, kamwacha baba yake pale. Basi Mr. Tang akaona hawezi enda mahali. Leo anaambia wewe sio innocent.
久
Na Mr. Lao anachoomba ni robot peke yake.
必须难逃贵教之。
Unajua ni ngumu sana kukutoroka eh.
唐门一向保我教
Tangman, wewe siku zote umekuwa ni mtu ambaye ni kama rafiki kwangu.
一指之力相，
Lakini tusije tukaongezeana jambo kwa kidole kimoja. Kaambia ni kweli.
只是3年前，唐门一夜之
Miaka 3 iliyopita Tangman alibadilisha mlango na milango.
上下
Ikawa ni ngumu usiku na mchana kumpata rafiki Tangman.
门
Ulipotea ukaenda huku na kule ukiwa na wasiwasi.
有心，可是也寻找位
Lakini nilikutafuta usiku na mchana nikitumia namna mbalimbali. Najua Mr. Tang utatokea tu hapa. Yaani sikujua ni lini, lakini nikajaribu leo kuangalia kama umetokea, na kweli leo nimekutana na wewe hapa.
不是。你到底想说
Kwa hiyo unataka kusema nini labda?
怎么样？
Nini unataka kunifanyia mimi?
好重
Tunachotaka ni hiyo irrelevant. Kitu muhimu sana ni hicho ambacho mimi nakitaka Mr. Tang. Wameshapata lile jiwe liko mikononi mwao. Wakamwonyesha Mr. Tang. Na hisi kinachotakiwa ni cha kuongezea hapo. Fanya hilo jiwe liongeze nguvu maradufu. Akashangaa. Anasema
这是真孔雀，
hii ni peacock ya kweli. Nataka kusogeza mkono, anambia amnaga utani kwenye hili.
是否赝品？
Na ndiyo ni yenyewe.
先生的发言吗？
Sasa huwezi kutoroka na hiyo fake. Akamwambia sawa.
我跟你走。
Mimi nitakwenda nanyi. Kwa hiyo tafadhali twende. Wanamchukua Mr. Tang maskini. Baada ya kuiona hiyo peacock ya kweli. Tang akachukuliwa. Wakati wa master huko upande wa pili juu kinachoendelea mitaani huko. Mzee mzima wanamuita Mzee Mamudu Saiki. The master, baba la baba. Chali yako alikuwepo huko anafanya fanya mazoezi nini? Si unajua tena eh? Anafanya mazoezi kwa sababu ile hidden weapon imemfanya Halo. Mwalimu akaja paka hapa. Mwalimu,
你在干什么？
wewe ulikuwa unafanyaje?
刀
Najaribu kujifunza
力不虚发。
Xiao Lifei knife. Inaitwa Xiao Lifei knife. Nimesikia sauti kama za kimashot kidogo, ndio maana nikapanda huku juu. Anasema najaribu kufanya kitu cha mbali kidogo, ingawa ni ngumu sana. Nimejaribu mara kadhaa kufanya kile ambacho nilikuwa nakihitaji, lakini inaonekana ni ngumu kufanikisha.
说下去。
Sawa.
就算武功再高的人，一旦飞镖脱手，便驾驭不了。
Kwani Kipi ambacho kwenye martial art mtu hatakiwi kufanya?
老师，您说我说的对不对？
所有的理论，如果一天不去实践，便是句空话。既然你有所发现了，为什么不去尝试一下呢？
这只是我的猜测而已。
Sasa hali halisi ndio jinsi ilivyo.
以器御刀啊，效果。
Mwalimu anachofanya ni kuhakikisha kwamba vijana wake wanakuwa super and super, na hiyo itawafanya wafanikishe kile ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanikisha.
到时不成功，那边
Anamweleza kuhusiana na hatua ya kwanza na namna ambavyo mtu anapata nafasi ya mafanikio.
功的机会。
Siku zote ni kujaribu na kujaribu.
什么？
Alimweleza utotoni mwake.
见识一下。
Charlie anasema mimi nataka nijione mimi kwa baadaye.
其实也想让你
Ukweli ni kwamba na mimi pia nataka nilione hilo. Yaani nataka nione mafanikio yako kwa baadaye.
现在都已经
Watu ambao nilikuwa nawategemea zaidi wengi wamekufa kwa sasa.
是要做。
Sasa lazima kuna vitu vya kufanya bado. Mwalimu anakubali bado kuna vitu vingi sana vya kufanya. Ase, balaa liko hapo. Hii ni episode ya 10. Unafikiri itakuwaje katika episode ya 11? Mimi naitwa Golden Voice Bablinhos, kama kawaida tena baba la baba DJ Six Fingers kwenye moko na mbilinyo. Itifaki imezingatiwa.
的声音。